Wanga ni mbaya kwa afya zetu, ila wanga ni kirutubisho muhimu katika miili yetu. Je, tule wanga au tusile wanga? Kwenye hii video nitaelezea aina za wanga na vyakula vinavyopatikana na ni wanga upi tunashauriwa tule kwa ajili ya afya za miili yetu. So kama uko interested, please keep on watching. Hello everyone, karibu Nebiha Academy ambapo tuna discuss topics mbalimbali kuhusu nutrition, foodprocessing, ujasiriamali na biashara kwa ujumla. So kama uko interested na topics kama hizi, usisahau kusubscribe to our YouTube channel na kufollow our Instagram page Nebiha Academy ili uweze kupata updates kila nitakapo upload video mpya. So let's get started. Leo nitaongelea kuhusu carbohydrates, yani wanga. Najua kila mtu ana maoni tofauti tofauti ikija kwenye ulaji wa wanga. Kuna mwingine anasema wanga ni mbaya, wengine wanasema wanga ni mzuri, wengine wanga unanenepesha na kadhalika na kadhalika. So leo nita discuss aina za wanga. Je, wanga ni mzuri au mbaya kwa afya zetu? Video ya mbeleni nilishawahi kuelezea kazi ya wanga kwa ufupi wake, ambao nitailink hapa juu. Kwenye ile video nilisema kwamba wanga inaenda kufanya kazi kama petroli na au diesel ya miili yetu, yani kuprovide energy katika miili yetu ili mwili uweze kufanya kazi mbalimbali. So tukianza na aina za wanga, tunaangalia hasa hasa ni chemical structure yake, yani muundo wake kikemia. Kutokana na muundo wake ndo tutapata aina za wanga tofauti tofauti. Sasa kwenye aina za wanga ziko aina tatu, ambayo kuna monosaccharide, disaccharide na polysaccharide. Nitazielezea moja baada ya nyingine. Sasa tukianza na tuangalie hapa kuna neno ambalo linajirudia, inaitwa ni saccharide, ambayo hiyo saccharide tunasema kwa lugha rahisi tunasema ni sukari, yani sugar. Sasa kutokana na zile sukari zilivyopangwa, yani molecule moja ya sukari ilivyopangwa, zilivyopangana, ndo tunapata wanga tofauti tofauti. Yani ni mfano uchukue kwamba una sukari moja. Sasa ile sukari, je, umejenga labda tofali hapa hivi hivi, inamaanisha hiyo nyumba tunategemea iwe ndefu. Ikikaa hivi hivi hivi, labda hiyo nyumba inatakiwa iwe pana. So kutokana na jinsi unavyopanga yale matofali yako, muundo wa nyumba utatofautishwa. Ndo the same way, kutokana na hizi molecules za sukari zilivyopangwa, ndo tunapata wanga tofauti tofauti. I hope naeleweka. So sasa ile sukari moja imejengwa na molecule tatu ambazo utaziona, yani molecule tatu ambao ni carbon, hydrogen na oxygen. Hiyo ndo inajenga sukari moja. Sasa tunaanza na monosaccharide. Monosaccharide maana yake nini? Mono maana yake ni moja, alafu saccharide ni sugar. So hapa inamaanisha ni one sugar. So kwenye hii one sugar ziko aina tatu, ambapo ndo tunakuta ziko moja inaitwa glucose, nyingine inaitwa fructose, nyingine inaitwa galactose. Sasa nilisema kwamba hii sukari imejengwa na molecule tatu ambayo ni carbon, hydrogen na oxygen. So hii glucose zote, na kwa sababu ni one sugar, glucose, fructose na galactose zote zina hizi molecule, ila tofauti yake tu ni nini? Ni jinsi hizi molecules za carbon, hydrogen na oxygen zilivyopangana. So kutokana na zile molecules zilivyopangana na hata ladha za hizi sukari zinatofautika. So zinatofautika. So tukianza na glucose ambayo kwa jina lingine inajulikana kama dextrose, na hii ndo inaitwa blood sugar, na ni glucose yenyewe ambayo ndo inaenda kuact kama source of energy katika miili yetu, kwa sababu chakula chochote ambacho kina wanga baada ya kwenda miilini yetu na kufanyiwa digestion, yani unit ya mwisho mara nyingi ni Glucose, na hii glucose ndo inaenda kuhifadhiwa katika miili yetu na inafanya kazi ya kuprovide energy. So glucose ipo katika kila chakula chochote chenye wanga, kwa sababu nitaelezea hapo kwenye upande hizo sukari zingine, hizo disaccharide na polysaccharide, unakuta glucose lazima iwepo katika hizo sukari. So glucose ipo common katika kila chakula chochote ambacho ni sosi ya wanga. Sukari ya pili au monosaccharide ya pili ni fructose, na hii kwa jina lingine ndio inajulikana kama fruit sugar, yaani inapatikana katika kila matunda na hata kwenye vitu kama asali. So hii ndo fruit sugar, yani fructose. Sukari ya tatu ni galactose, na hii inapatikana kwenye vyakula vichache sana kwenye asili yake, yani katika hiyo form yake. Unaweza kukuta kwenye vyakula kama maparachichi, unakuta kama maziwa na kadhalika. So hizo ndo sukari tatu ambazo tunaziita monosaccharide, yani kuna glucose, kuna fructose na galactose. Kundi la pili ni disaccharide. Disaccharide, di maana yake nini? Di ni mbili, alafu saccharide ni sukari. So disaccharide ni sukari mbili, na kwenye disaccharide ziko za aina tatu, ambayo kwanza ni maltose, alafu kuna sucrose, alafu kuna lactose. Sasa tumesema disaccharide, so it means unachukua sukari mbili ukiziunganisha unapata disaccharide. Na tulishaongelea kwenye monosaccharide tuna sukari zetu tatu ambao kuna glucose, kuna fructose na kuna galactose. So tukichukua glucose jumlisha glucose tutapata sukari ya aina nyingine ambayo hii sukari ndio tunayoita maltose. So glucose jumlisha glucose utapata maltose. Na hii maltose inapatikana katika bidhaa kama barley, yani shairi, na hata wakati wa kutengeneza pombe ile wanga starch, nitaelezea mbele, starch ikiwa inaendelea kumeng'enywa au ku break, when inakuwa breakdown, unapata hii sukari wakati una katika process ya kutengeneza alcohol, yani pombe. Haya, twende kwenye sukari ya pili ambayo ni nini? Ni sucrose. Sucrose ni kwamba umechukua glucose jumlisha fructose ndo unapata sucrose. Na hii sucrose ndo hii sukari yetu ya mezani, ndo inaitwa table sugar, yani sukari ya mezani, na hii inapatikana hasa hasa kwenye juisi ya miwa, yani inatokana na miwa, ndo hii tunaipata sucrose. Disaccharide ya mwisho ni lactose, ambayo lactose itakuwa sasa ni glucose jumlisha galactose, na lactose ndio inajulikana kama sukari ya maziwa, ndio hii inapatikana kwenye maziwa, na hii ndo kuna watu wengine wana allergy nayo na hawawezi kuimeng'enya. So ikitokea cases kama hizo, unatakiwa utumie mbadala kama maziwa ya soya ambayo yanapatikana wapi? Nebiha Food Products. So hiyo ni aina tatu za sukari za disaccharide ambayo ni sucrose, lactose na maltose. Aina ya tatu ya carbohydrates ni polysaccharides. Tumeshaongelea monosaccharides, disaccharide, ambapo tulisema monosaccharide ni sukari moja na disaccharide ni sukari mbili. So polysaccharide ni pale ambapo sukari zaidi ya tatu na kuendelea, inaweza ikawa sukari tatu, nne, 10, 20 na kadhalika. Sasa kwenye hii polysaccharide kuna aina tatu. Ya kwanza ni starch. Tunajua kwamba mimea inajitengenezea chakula chake wenyewe. Sasa ikitengeneza kile chakula inahifadhi katika mfumo wa starch. So ile starch na sisi tukiwa tunakula mimea tuna ile ile starch. Ya pili ni dietary fibers. Hii ni sehemu ya mimea ambayo ina deal na structure yake, yani inaipa shape mimea. So Ndo hii tunaita dietary fibers. Sasa dietary fibers sisi kama binadamu hatuwezi kuimeng'enya. Ndo unakuta wanyama kama ng'ombe wanaweza kula yale majani wakaweza kumeng'enya, lakini sisi kama binadamu hatuwezi kuimeng'enya. Lakini ina kazi mbalimbali tofauti ambazo nitaweza kuelezea katika video za mbeleni. Na so ukiwa unakula hizi dietary fiber hazi contribute energy, kwa sababu nilisema kwamba carbohydrates kazi yake kubwa ni kucontribute energy kwenye miili yetu. So dietary fibers haiendi kucontribute energy, ila ina kazi yake maalum na ni muhimu sana kula dietary fiber. Ya tatu ni glycogen. Sasa niliongelea starch ni mfumo wa uhifadhi wa chakula kwenye mimea, lakini hata sisi pale umekula chakula mwili wako umetumia glucose inayohitaji, ile glucose ambayo haitumiki au imekuwa excess inabadilishwa kwenda katika mfumo wa glycogen. So sisi binadamu na wanyama tunatunza chakula katika mfumo wa glycogen, ila ina pale let's say sababu sisi binadamu hatuli binadamu wenzetu of course, ila ukichukua wanyama pale unapowachinja ile glycogen inapotea, tunasema ina hydrolyze. That's why tukiwa tunaongelea kwenye polysaccharides hatuwahi hujai kusikia, ni mara chache sana watu wataongelea glycogen kama source ya carbohydrates katika vyakula kama wanyama, kwa sababu ile glycogen inapotea, ina hydrolyze. So that's why tukiongelea kwenye polysaccharides tunaongelea vitu viwili hasa hasa ambao ni starch na dietary fibers. Sasa hizo ndo classifications za carbohydrates, yani monosaccharides, disaccharides na polysaccharide. Sasa unaweza ukajiuliza ni wanga upi sasa tule, upi ambao unashauriwa? Sasa hapa ndo tunakuja tena, kuna classification nyingine ambayo ina group hizi aina za wanga. Kuna simple carbohydrates na complex carbohydrates. Simple carbohydrates ndo hizi monosaccharides zako na disaccharides zako, while complex carbohydrates ndo hizi polysaccharides. Na ni kwa nini zinaitwa simple carbohydrates na hizi ni complex carbohydrates? Kwenye simple carbohydrates kwanza tunaangalia structure yake, ni sukari moja na sukari mbili. So ukiangalia hata kwenye upande wa muundo wake au structure yake ni iko very simple, lakini ukienda kwenye complex carbohydrates inakuwa ni carbohydrates ambazo ziko unakuta kama 20, 30 zote zimeungana kutengeneza hiyo carbohydrates, yani sukari zimeungana 20, molecules 20 hadi 30 na kuendelea kutokana na structure yake. Sasa ukienda kama ni simple, it means kwamba hata kwenye upande wa digestion yake itakuwa ni rahisi, yani ni very easy kudigest. So kama digestion yake ni rahisi, shida inatokea ni wapi? When the digestion iko very easy, yani ni rahisi, sukari ya damu inapanda kwa haraka sana na inaweza ikashuka kwa haraka sana. That's why ukiwa unakula vitu ambavyo vina kama umechukua unataka kupata ile energy ya haraka haraka, unakwambia koroga glucose unakunywa, kwa sababu tuna uhakika ile sukari ya damu itaongezeka kwa haraka na itakupa ile energy unayotaka kwa muda mfupi, ila itashuka, na hatutaki upandishe sukari kwa haraka na ushuke kwa haraka, tunasema ile ni energy crash. So that is why unashauriwa uchukue complex carbohydrate, kwa sababu complex carbohydrates inavyotokea inakuwa ni rahisi, yani inakuwa ni kwanza digestion yake inafanyika mdogo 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 kwa mdogo. So ile digestion inavyofanyika mdogo kwa mdogo, hata sukari ya damu inapanda kidogo kwa kidogo kwa kidogo kwa kidogo. Ikiwa inapanda kidogo kwa kidogo, inakuwa ile state ya damu unakaa katika level ya sukari inakaa kwa level ya chini kwa muda mrefu, na ikiwa that level ya sukari ikiwa kwa muda mrefu, hata njaa husikii. Kwa nini? Kwa muda mrefu. Lakini ukinywa, lete umepewa soda umekunywa, utakunywa utafeel ile nguvu kwa muda mfupi, ila baada ya muda kama hata nusu saa au lisaa bado utasikia njaa. Ila ukipewa lete bakuli la mamboga mboga ukila, unaweza ukakuta hata baada ya masaa 3 bado uko umehisi kama umeshiba. So that is why unashauriwa ule vitu ambavyo vina ni source ya complex carbohydrates, ambazo complex carbohydrates ndio utakuta mamboga mboga, vitu kama Mamboga mboga, nafaka ambazo hazijakobolewa. Unaweza ukakuta viazi vya kuchemsha, viazi vitamu, viazi vya kawaida, ila jinsi of course, jinsi ya upikaji nao unategemea. Uwezi ukaniambia ukala vya chipsi, viazi vilivyokaangwa ukategemea effect ile ile ukapata viazi vya kuchemsha. So hata njia ya nini utayarishi wa hivyo vyakula inategemea ili uweze kupata manufaa yake kwa ukubwa wake. So hapo ndo hizo simple carbohydrates, ndo hizi yani matunda, maziwa, sukari, soda na kadhalika. Sasa swali linakuja sasa, matunda, maybe you guys comment down below niambie maoni yenu. Matunda ni tunasema yako rich in fructose, yani yana sukari ile ya fructose, ambayo fructose ni nini? Ni simple carbohydrates. Lakini kwa nini tena tunashauriwa tule matunda kwa wingi? It means kwamba haitokuwa tunajichallenge hapa. So please comment down below uone, nione maoni yenu kuhusu ni kwa nini matunda tunashauriwa though yana fall katika simple carbohydrates. Hizo ndo aina za carbohydrates na zipi ambazo tunashauriwa tule kwa afya bora. So kwa ajili ya kupata manufaa zaidi ya carbohydrates, yani wanga, jaribu kula hizi ambazo ni complex carbohydrates kama mamboga mboga, nafaka ambazo hazijakobolewa. So kama ni mtu ambaye unapendelea kula sembe, basi huwa unakula dona. Kama ni mtu unapenda white rice, nenda ule unakula brown rice, viazi vilivyochemshwa, viazi vitamu, viazi vya kawaida na kadhalika kama vitu vya wanga. So as always, afya yako ni kipaumbele chetu. Usisahau kupitia katika page yetu ya Nebiha Food Products ili uweze kuangalia bidhaa zetu mbalimbali za yogurt za soya ambazo zinawafaa watu wote ambao wanatafuta bidhaa ambayo ina protini nyingi, haina cholesterol kabisa, na hata wale ambao wana allergy ya sukari ipi ambayo nimeshaiongelea ambayo ni lactose, ambao ni lactose intolerant, hizi bidhaa za soya zinawafaa kabisa. So usahau kupitia katika page yetu ya Nebiha Food Products na usahau kusubscribe to our YouTube channel ili uweze kupata updates katika topics kama hizi za nutrition, foodprocessing, biashara na ujasiriamali kwa ujumla, tumediscuss kwa undani wake, na usahau kufollow our page ya Instagram Nebiha Academy ili uweze kupata updates kila nitakapo upload video mpya ili usiweze kumiss topics interesting kama hizi. So as of today, bye, see you next time.